Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto na viongozi wote wenzetu, rafiki yangu sana Bishop wa CCI, Bishop Simpai, enda soba pookin, Mrs. Yesu, muko salama? Mimi pia nimefurahia sana kufika hapa siku ya leo. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais huko kaunti ya Migori na akanielezea leo atakuja kushiriki pamoja na nyinyi hapa kwa miaka 20 ya CCI. Na mimi nilimwelezea ya kwamba CCI ni marafiki yangu ya karibu sana na Bishop Simpai pia ni rafiki yangu sana, na nitafika leo pia kuandamana na rais kuja kuomba pamoja na nyinyi. Na pia mwenyekiti wetu wa chama hapa Narok, Bwana Kazaro, pia ni mmoja hapa katika kanisa ya CCI. Sasa sisi pamoja na CCI tumeshikana pamoja. Lakini nashukuru sana kwa neno la Mungu ambaye Bishop ametuletea leo. Na amesema nchi ambayo wameabudu Mungu na wameamini kwa Mungu, hakuna kitu ambayo inaweza washinda. Ni nchi ambayo iko na bahati kubwa. Bishop alikuwa anasoma kwa Biblia ya Kimasai na mimi pia nilikuwa nasoma pale kwa Biblia yangu ya Kijaluo. Inasema ya kwamba hakuna kitu inaweza shinda watu ambao wamemwamini Mungu na kiongozi wao ambaye ni rais wetu pia anaamini Mungu. Kwa hivyo wakati ambao rais wetu anasema tuko kwa safari ya kwenda Singapore, mimi naona watu kuna wale wanasema haiwezekani, lakini kumbe hawajasoma ile Biblia ya kwamba nchi ambayo watu wanaamini Mungu na kiongozi wao wanaamini Mungu, hakuna kitu inaweza kuwashinda. Na hapa Narok mimi nimekuwa hapa juzi na seneta wangu, Senator Ledama, na ikasemekana ya kwamba hapa kwa mara ya kwanza tangu dunia iundwe, Narok itakuwa na international airport. Hapa ndege itakuwa inatoka ng'ambo inashuka hapa Narok. Kwa hivyo hii safari ya Singapore, kumbe Narok na Wamasai pia wako ndani wanatembea hii safari tukienda pamoja. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba, kiongozi wetu ambaye aliaga, Bwana Raila Amolo Odinga, wamekuwa na mkataba na rais wetu katika ile broad based government. Na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity, kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, wa Masai, Mount Kenya, kila mahali, Coast, kila mahali ijumuishwe ndani, na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari tukiongozwa na rais wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na rais, unajua hata MCA ambaye anatuchunga hapa ni MCA wetu wa ODM, pia senator wetu. Kwa hivyo ODM pamoja na UDA, sisi wote tumeshikana, tunaenda mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Your Excellency, yangu yatakuwa ni mafupi sana. Ya kwanza ni shukrani za dhati kwa sababu ya ile mapenzi ambayo umetuonesha kama watu wa Narok. Leo hii sisi tunasimama hapa tukisherekea kwamba by February this year airport yetu itakuwa imemalizika. Hiyo ni kitu ambaye imenipa mimi mtisho sana ili niweze kukuunga mkono. Ya pili, Your Excellency, nilikuwa nazungumza na dada yangu MP wa area na akanikumbusha kitu kimoja, ya kwamba Wamasai si watu wa kitu kidogo. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko, wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Ashikagira leisho kaleisho ili binanga ibijo mkubali hiyo yote nimesema. Si yote mmekubaliana na mimi ya kwamba kura zote ni za nani? Ukiona Ledama ndiye anasimama hapa na anataja jina ya William Ruto, ujue kweli Mungu wako. Unasikia? Mjue Mungu anashika watu na amenishika na mimi nimeona mbele. Ama namna gani? Raila alituacha hapa na hapa ndio si tuko. Your Excellency, juzi ulikuja Katika ile sherehe tulikuwa naye ya Christmas party ya Narok West, mimi nilifurahi sana kwa sababu ya ile humility yako. Uliketi katikati ya kina mama na hukuona kama kuna shida yoyote. Hiyo ni kitu ambaye imetufurahisha sana. Your Excellency, Narok North, na ndio hiyo mvua imekuja na mimi naenda kumalizia hapa. Narok North ni mahali ambaye Mungu ameibariki sana kwa sababu ya mvua kila wakati. Ile kitu tu hawa watu wa Narok North wanataka ni mabarabara.